Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote pamoja na watoto wake wa kiume, mtoto wake Diamond Platnumz pamoja na watoto wa aliyekuwa mwanaume wake, lakini ni watoto wa mke mwenzake na Mama Dangote, Idi Santos pamoja na Ricardo Momo. Na hapa bwana Mama Dangote ameposti hapo picha akiwa na Diamond Platnumz, Idi Santos kwa mbali anaonekana, walipokuwa kwenye Haji Manara, walipokuwa kwa Haji Manara, na hapo wakiwa wanafurahi, wanacheka, wanafurahi kwelikweli. Akaja tu akaandika kwamba muda wote sisi ni kucheka tu, sababu tuna furaha na upendo juu ya familia yetu. Muda wote sisi ni kucheka tu kwa sababu tuna furaha na upendo juu ya familia yetu. Huyu akaja akasema kwamba mama punguza uongo, punguza uongo. Kwa sababu kwamba acha kukurupuka, kuwa na adabu wewe. Kwa sababu kwamba kwanza hapo wacha nicheke tu. Basi nikionaga hawa mnajiona kama mmefika sijui wapi. Eti kuwa na adabu. Mtu ka comment anavyoona yeye alafu anasema eti kuwa na adabu. Kivipi? Akaja mwingine akaja akasema kwamba sema kwa sababu mwanao ana pesa, la sivyo we acha tu, msingekuwa mnatabasamu na kucheka kiasi hicho. Sema mwanao ana pesa, full stop. Huyu hapa akaja akasema maneno gani tena hayo mzee? Yakaja akasema mzazi anapendaga mwanae hata ukiwa huna hela anakufurahia tu. Yakaja akasema kwamba ila Diamond Platnumz akinyoa hivyo waga anapendeza sana jamani. Yakaja akasema mno, yanasema sana. Kwa sababu kwamba unga mbaya muone jamaa anavyoonekana. Kwa sababu kwamba unga unampa wewe, mbona wewe upo chama kimoja na afande wa Zenji na hatusemi. Anasema yakaja akasema Diamond Platnumz, please maintain that hair style, you are looking so good. Mwingine pia akaja akasema lakini mna mawazo kwamba lakini mna mawazo dhidi ya dhambi mnaoifanya. Yakaja akasema dhambi gani tena jamani? Kwa sababu kwamba yeye huyo mama anaijua. Yakaja akasema dadeki watu mnajua. Yakaja akasema chuki tu. Kwa sababu kwamba amini hakuna pesa isiyo na mateso. Kwa sababu kwamba dhahiri wanafurahi, wanafuraha, kwamba wana furaha za usoni na si za moyoni. Mioyo yao imesongwa na mawazo dhidi ya rana na dhambi zao. Do. Kwa sababu kwamba furaha na upendo ama ni pesa. Kwa sababu kwamba hizo pesa hamna kingine. Kwa sababu kwamba kama huna pesa hutapenda familia yako. Kwa sababu kwamba nani, kwani nani hajui kinachoendelea. Mwingine pia akaja akasema yani Bibi Tiffah hata unyoe leo kwamba hata unyoe leo kesho kutwa unaanza kubana. Una nywele hadi raha isee. Kwa sababu kwamba na hela inachangia shogangu. Mwingine pia akaja akasema Mama Dangote anasemaje? Anasema Mungu akuepushie na maneno ya waja. Mwingine akaja akasema hivi nikisema niondoe aibu nikaenda Wasafi TV pale kuomba tenda ya kazi si unaweza pata? Maana naona kabla Diamond Platnumz anaye kwamba maana naona kabla Diamond Platnumz anayenyoa kama anamkosea. Anayemnyoa kama anamkosea vile. Alafu si kuna vijana wengi wananyoa kwangu baada ya kuona nimemnyoa. Diamond Platnumz, kwani nikiongea na Mama Dangote si anaweza kunifanyia hii connection? Mama Dangote, naomba Wasafi, naomba nafasi ya kuwa nanyoa vijana wa WCB. Mimi ni kinyozi mkali sana, amini kwamba mimi ni dhahabu ambayo iko mchangani. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema sababu mna kibunda ndio maana mna furaha. Kibunda huwa kinaleta furaha na amani, hata upendo pia. Kwa hivyo usidanganye kwamba mna furaha kwa sababu umeamua tu. Big no. Nasemaje, pesa itafutwe ndio inaletaga burudani zote. Mwingine pia akaja akasema kwamba hiyo ni kawaida kwa mama na mtoto, kwa sababu kwamba napenda sana hii familia inakuwa na furaha ise zaidi, ina mkwanja na mkwanja ukiwepo basi furaha inaongezeka.
Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa sababu mna hela ndio maana mna furaha. Kwa sababu kwamba uko sahihi bwana Diamond Platnumz, furaha huficha mengi na kusahaulisha lingine. Wewe hauna shida, mpunga unao. Yakaja akasema kwamba enjoy na mwanao Bi Sandra, Mungu awazidishie na furaha na upendo pia, wewe pamoja na familia yako Mama Dangote. Kwa sababu kwamba navuta picha, atakaye olewa na huyu kaka awe na moyo kama mke wa Ali Stop. Huyu mwingine pia akaja akasema napenda mnavyoishi kwa furaha na upendo. Napenda mnavyoishi kwa furaha na upendo. Yakaja akasema sasa itakuwaje? Jamani Mama Dangote ana raha kwelikweli, amezaa legend. Kwa sababu kwamba sasa mtakuwaje na huzuni na pesa ipo? Kwa sababu kwamba mama mzaa chema hauna mbambamba, umenyoka kama rura. Mwingine pia akaja akasema kwamba binafsi nawapenda, nawapenda mpaka nawapenda tena, mwendelee kuishi hivyo hivyo kwa furaha. Kwa sababu kwamba alikuwa mzee sasa ni kijana. Kwamba bwana Mama Dangote kipindi cha nyuma ndo hivyo, mwili wake alikuwa anaonekana kama umeenda, lakini sasa hivi kasharudi ukijana. Anapendeza, anang'aa na safi, anaonekana katika muonekano fulani hivi amazing sana. Shwari. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, yani mzee Abduli anaendelea kuumwa maskini anavyoona hizi picha, huyo Mondi anavyofanana na ndugu zake, halafu yeye hakujua mapema. Mungu aniepushie na hizi zambi ndogo ndogo, sizitaki kwa kweli. Mwingine akaja akasema kuna muda mnalia bwana, sema mnatuonesha furaha, huzuni mnaficha kwa uvungo. Mwingine akaja akasema Mondi baba mwanangu, nakupenda kwa upendo ulionao, wewe unampenda sana mamako. Kwa sababu kwamba hakika wakula asubuhi, uhakika wakula asubuhi, mchana na jioni mnao. Mama ndio maana una furaha muda wote. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.